Naomba kutoa wito kwa wazazi na walezi ili tuendelee kumlinda mtoto huyu wa Kiafrika, kumlinda mtoto dhidi ya ukatili. Ni muhimu kwanza kuhakikisha mtoto anajiepusha kwenda kwenye maeneo ambayo ni hatari kwa usalama wake, kwa sababu anapokwenda kwenye maeneo ya hatari namna hiyo, anaweza kushawishiwa kufanya ngono, kubakwa, kulawitiwa na hata wakati mwingine kuuawa. Watoto hawa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni lazima tuwalinde. Mzazi au mlezi ni muhimu awahamasishe watoto kushiriki kwenye klabu mbalimbali za kuwajenga wanapokuwa mashuleni. Klabu kama skauti, klabu kama debate society kwa maana midahalo, ambazo zinawajengea uwezo wa kujiamini na kujieleza. Ni muhimu pia mzazi au mlezi kuhakikisha mtoto hatumii vifaa vya kielektroniki kama vile simu, runinga, vishikwambi bila ya uangalizi wa karibu ili kumwepusha kufanyiwa ukatili wa mitandaoni. Siku hizi tunadhani ni usasa sana kuacha watoto wakachezea iPad, wakachezea simu. Lakini kumbe akishaingia huko kwenye mtandao, ameingia kwenye dunia tofauti ambayo anakutana na watu mbalimbali wabaya na wazuri, lakini watu wabaya pia huwa wanawalenga sana watoto, maarufu kama pedophiles. Jambo hili ni muhimu sana wazazi kulizingatia. Watoto wasitumie vifaa vya kielektroniki bila uangalizi wa karibu. Na wengine tunaona ni fahari kuwapa watoto simu za kisasa kabisa, anatumia iPhone, anatumia Samsung na kadhalika. Kumbe tunamharibia future mtoto huyu, tunamharibia miaka yake ya baadaye ya neema, kwa sababu tu atakwenda kukutana na watu wabaya huko kwenye mtandao, kwa sababu internet haiko policed all the time. Hakuna polisi wanaoipolisi internet wakati wote. Mzazi au mlezi ni lazima kuhakikisha unafuatilia mara kwa mara mienendo ya mtoto wako na kujua yuko na nani, anafanya nini na hali yake inaendeleaje, ili kumwepusha na ukatili, haswa ukatili wa kupata mimba zisizotarajiwa, ulawiti na ubakaji. Lakini lazima tuwakague watoto wetu mara kwa mara. Kama ni mama unamuogesha mtoto, kama ni baba unamuogesha mtoto, hebu mkague kuangalia hali yake ikoje, isije ikawa kuna mambo anafanyiwa ilhali wewe una ignore mambo hayo kutokana na ubizi wa kutafuta fedha au ubizi wa kutafuta kazi. Ni muhimu sana kuwalinda hawa watoto kwa gharama yoyote. Lakini pia ni shauri mzazi au mlezi kuhakikisha mtoto hafanyi kazi hatarishi, child labor, kazi za hatari. Ni muhimu kuwalinda watoto na kazi hatarishi. Sheria inatoa zuio kwa watoto kuajiriwa maeneo ya migodini, kwenye maeneo ya maji kwa maana bahari kuu, viwandani, mashamba makubwa, sehemu za starehe, sehemu za mabaa na kadhalika. Lakini pia ni muhimu sana kwa mzazi au mlezi kutoa taarifa vitendo vya ukatili kwa mtoto kwenye dawati la jinsia ili kupatiwa msaada. Lakini pia unaweza ukapiga simu ya bure 116 kwa msaada na huduma zaidi. Naomba nirudie, huduma hii ni bure, unapiga 116 na kutoa ripoti ya ukatili dhidi ya mtoto. Na isitokee hali ya kwamba kwa sababu aliofanya hili ni ba mdogo, aliofanya mjomba, ushangazi, basi tunaamua funika kombe mwanaharamu apite. Hapana. Kuendelea kufanya vitendo vya namna hii ni kuendelea kuvilea, lakini pia kuharibu watoto wetu. Ni muhimu kutoa taarifa mapema kwa wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya watu wote wabaya wanaowafanyia vitendo vya kikatili watoto wetu. Aidha, ni waase maafisa maendeleo wa ustawi na jamii katika halmashauri na mikoa yetu kuendelea kutoa elimu na malezi ya makuzi ya watoto.
Wazazi au walezi waelekezwe kuwasimamia watoto wao kuhusu matumizi sahihi ya vifaa vya kielektroniki. Watoto wetu ni lazima tuwaendelee kuwaelekeza na kuwaelimisha umuhimu wa kuwaheshimu wazazi, walimu na jamii na kufanyia kazi maelekezo wanayopewa ili kuwa salama kwa maendeleo ya taifa letu. Watoto hawa ndio taifa tunalolijenga la Tanzania inayokuja. Lakini pia viko vitendo vya kina baba kutelekeza watoto, nalo ni jambo linalopaswa kukemewa na kuchukuliwa hatua vile vile. Lakini imekuwa mbaya zaidi, ziko baadhi ya kesi kina mama wanaotelekeza watoto, nayo pia ni mambo katika mambo ambayo pia yanatakiwa kukemewa, lakini pia kuchukuliwa hatua kali kadri inavyostahiki. Ni lazima tuendelee kuzilinda tunu hizi, kuwalinda neema hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kuwa na watoto ni neema na ni baraka.